Jamaa alikuwa kazi yake ni kuhakikisha anahesabu nzi wakipita, kuhakikisha anahesabu mchwa, anahesabu kwa miaka 40. Hiyo ndio kazi yake, na vile vile kukwangura ukuta kutumia kucha yake. Imagine unaambiwa umeua, yani from nowhere unakuja unaambiwa wewe umeua na unalazimishwa usaini ya kuwa kesi hii ni yako, wewe ndio umesababisha kifo cha mtu fulani. Endapo hata saini ile kesi, basi atampoteza mamake mzazi na vile vile atampoteza baba yake wa kambo. Jamaa hakuwa na budi, ilibidi aamue tu asaini ile kesi na baadaye kupelekwa kwenye gereza, akatumikia miaka 40 jela. E bwana, mi nafahamika kama Dabaso Sultan, na leo hii nakuletea story na kusogezea story ambayo ilikamata hisia za watu, story ya jamaa ambaye anayefahamika kama Cesar Fierro, jamaa kutoka kule kaskazini mwa Mexico. Huyu jamaa kesi yake ilikuwa kubwa mno, lakini kesi ambayo ilikuwa ni ya uongo. Jamaa ambaye alifungwa gerezani kwa kesi ambayo hakustahili kabisa, lakini stori yake inatufundisha kuwa mtu hafai kukata matumaini kabisa na kutambua kuwa yani mwisho wa siku ukweli unaweza kutambulika na ukweli unaweza kuibuka na mwisho wa siku ukawa huru kabisa. Lakini huyu jamaa alisubiri kwa miaka mingi sana ukweli wake kutambulika. Sasa stori yake ni hivi. Jamaa kule Marekani alihukumiwa kesi ya kifo. Inasemekana jamaa walikuja wakamlazimisha kesi ya kifo, kesi ya kifo cha dereva wa teksi. Imagine unaambiwa umeua, yani from nowhere unakuja unaambiwa wewe umeua na unalazimishwa usaini ya kuwa kesi hii ni yako, wewe ndio umesababisha kifo cha mtu fulani, ama wewe ndio umeua. Sasa jamaa alilazimishwa, lakini hakulazimishwa hivi hivi. Aliambiwa endapo hata saini ile kesi, basi atampoteza mamake mzazi na vile vile atampoteza baba yake wa kambo. Jamaa hakuwa na budi, ilibidi aamue tu asaini ile kesi na baadaye kupelekwa kwenye gereza, akatumikia miaka 40 jela. Bwana Cesar Fierro kule nchini Marekani. Lakini la kushangaza, baada ya miaka 40 akitumikia jela, mwisho wa siku mambo yakaibuka. Lakini kabla ya hapo, kitu ambacho alikuwa anakifanya kule jela, kitu ambacho hakifai kwa binadamu kukifanya kabisa, ni kitu ambacho yani kilimnyima usingizi, kitu ambacho kilikuwa ni mateso kwake. Jamaa alikuwa kazi yake ni kuhakikisha anahesabu nzi wakipita, kuhakikisha anahesabu mchwa, wale mchwa ambao wanapatikana kwenye nywele, anahesabu kwa miaka 40. Hiyo ndio kazi yake, na vile vile kukwangura ukuta kutumia kucha yake, kucha zake ama kucha zake za mkononi. Sasa anakwangura ukuta, vile vile akihesabu mchwa na vile vile akitazama nzi wakiruka pamoja na kuhesabu. Ndio kazi yake hiyo. Hakuwahi kuliona jua kwa miaka 40 yote hiyo. Na vile vile jamaa walimnyima haki yake ya kupata dawa. Hawakumpatia dawa kwa sababu jamaa alikuwa na msongo wa mawazo. Alikuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo, lakini jamaa hawakuwa wanampatia dawa. Lakini Mungu ni nani? Unaambiwa Mungu si Athumani siku zote, hata kama utakuwa unateseka, lakini mwisho wa siku mateso yanaweza kuja kuisha. Huyu jamaa ndio mfano tosha ya kuwa mateso yanaweza kuja kuisha, na kweli, na ni mfano wa ukweli kabisa kuwa siku zote uongo hauwezi kudumu milele. Mwisho wa siku jamaa alipata haki yake, lakini aliipataje? Mwaka wa 2020, kipindi cha corona, ndio mahakama ya Texas wakaamua ya kwamba huyu jamaa hana hatia yoyote, lakini baada ya kutumikia miaka 40 jela peke yake, alifungiwa chumba chake peke yake, lakini mwisho wa siku mahakama ikaamua kuwa yeye amepatikana hana hatia yoyote, na ile kesi ilikuwa ni ya uongo, kesi ya kulazimishwa, kesi ambayo hakustahili kabisa. Ndio mambo ambayo binadamu wanayoyapitia kila siku ya maisha yao. Unakuta mtu anakuja anakusababishia jambo ambalo haukustahili. Labda umepita mahali, unakuja unabebwa na maafisa wa polisi kwa sababu tu kumekuwa na kigrupu fulani pale umekuwa nacho, kigrupu hicho labda kimepatikana na hatia fulani. Sasa na wewe pia umeingizwa hatiani. Na kama kawaida polisi huwa hawasikizi mtu. Ukienda kule kile ambacho wataamua ndio hicho. Ukisema oh, sina hatia, wanakuambia ushahidi uko wapi? Ukijiangalia angalia hivi hauna shahidi. Na wengine maskini ya Mungu, mtu amefungwa gerezani kule na wenzake, kumbe wenzake nao kwao kuko vizuri. Unapata wenzako wanatolewa gerezani, wewe unaendelea kubaki. Wazazi wako hawana kitu cha kukusaidia, labda mwenyewe hauna mzazi, uko peke yako. Ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini mwisho wa siku wanasema uongo hauwezi kudumu milele. Haki yako inaweza patikana, huenda isipatikane sasa, lakini ikachukua muda. Na hiyo ndio stori yake Cesar Fierro, jamaa ambaye alifungwa takriban miaka 40 jela akiwa peke yake ndani ya chumba peke yake, akihesabu nzi, akihesabu mchwa, na vile vile kukwangura ukuta kutumia kucha na kunyimwa haki zake za msingi na kunyanyaswa kihisia. Mimi nafahamika kama Dabaso Sultan. Endelea kufuatilia Dabaso Sultan Media.